Kundi la waendeshaji bodaboda kutoka kaunti ya Nyandarua limepata mafunzo ya usalama barabarani na uhifadhi wa mazingira kwa hisani ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na Rhino Ark Trust. Kulingana na maafisa wa mashirika hayo, waendeshaji pikipiki hao watafanywa mabalozi wa utunzaji mazingira na usalama barabarani katika maeneo yao. Akizungumza wakati wa kikao cha mafunzo kilichofanyika katika mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Aberdare upande wa Shamata, mkurugenzi wa NTSA Andrew Kiplagat alisema kwamba watu wasiopungua 870 wamefariki mwaka huu kwenye ajali za barabarani, huku asilimia 40 wakiwa waendeshaji pikipiki.
And empowering them will ensure that roads are safe for all users, promoting responsible behavior on our roads. Wildlife is protected from the twin threats of poaching and habitat destruction.
We've lost about 872 people, people who did not deserve to die out of road crashes. And out of this, 25% are boda boda riders.
If we are working all together towards improving our road, towards improving our discipline, towards changing our attitude on the road, we can save many lives. We can save our brothers, our sisters, our kids.
We must also speak about people who are disabled. And the road is the number one cause of death and disability for young generation from 5 to 29 years old age.